Benki ya CRDB imetoa jumla ya shilingi bilioni 45.8 kama gawio la serikali katika mwaka wa uwekezaji 2022. Gawio hilo linakwenda kwa taasisi za serikali, halmashauri na serikali za mitaa ambazo ziliwekeza hisa zake katika benki hiyo.
Benki ya CRDB leo inatoa jumla ya gawio la shilingi bilioni 45.8 kama gawio la mwaka 2022, ikiwa ni gawio kubwa kabisa kutolewa na benki kwa serikali. Gawio hili linatokana na uwekezaji ambao serikali imefanya ndani ya benki ya CRDB kupitia taasisi na mashirika mbalimbali ya umma. Serikali imewekeza ndani ya benki ya CRDB kupitia mfuko wa ushirikiano na serikali ya Denmark DANIDA, mifuko ya hifadhi ya jamii, mfuko wa bima ya afya, mfuko wa uwekezaji na serikali za mitaa.
Akishiriki katika hafla hiyo, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ameipongeza benki ya CRDB kwa kupanua mipaka yake hadi nje ya nchi na kuitaka iendelee kufanya hivyo kwa nchi washirika wa Afrika ya Mashariki.
Siku zile tulipokutana mara ya kwanza Arusha, niliwapa changamoto kwamba kwa jinsi ambavyo mmeshafanya vizuri hapa, hakuna sababu ya kuwazuia kutokufanya vizuri na katika maeneo mengine. Mmeona mnafanya vizuri Burundi kule, kuna siku nilienda kule nikaona kazi kubwa mnayofanya na nzuri. Na sasa kule DRC wekeni matawi mengi kwa kadri iwezekanavyo, lakini nendeni na nchi zingine ambazo zinatuzunguka ambazo Tanzania ina heshima kubwa katika nchi hizo. Na kwa sasa hata kwa EAC Tanzania inakuwa na uchumi mkubwa kuliko nchi tunawa overtake, siku sio nyingi. Kwa hiyo hata Kenya nendeni. Nendeni hata Kenya wanaanza kuwa wadogo zetu. Nendeni na maeneo mengine, Malawi, Zambia, Mozambiki, Zimbabwe na baadaye tuende Afrika nzima. Hiyo ndiyo benki kiongozi.
Wakati huo huo, Dr. Nchemba amesema ni lazima Watanzania waondoe dhana hasi ya fedha ili kuondokana na mikopo isiyomalizika.
Kwa hiyo tuna ka tatizo ka mindset hapo ambako kanasumbua. Kapo sana, ndio maana tunakutana na hii mikopo chechefu, mikopo isiyolipika. Moja ya jambo linalojitokeza ambalo kwa kiwango kikubwa limejitokeza sana katika baadhi ya vijana wetu, wakisikia kuna fungu lipo, fedha ya kutoa mikopo ipo, kuanzia wanapojipanga kwenda kukopa, wanakuwa wamejipanga kukopa, moja, bila kutekeleza kazi yoyote; mbili, bila kurudisha huo mkopo. Kuanzia waliposikia tu kwamba kuna fedha zipo, wanapanga, sisi tunafanyaje hiyo fedha itoke? Wanatafuta mkakati tu wa fedha itoke, ila hawana lengo kabisa kabisa la kuifanyia kazi yeyote, programu yeyote, itoke tu agawane. Ikitokea sasa wakapata Mtanzania mwingine yuko kule kwenye benki, na yeye anawezesha fedha itoke haraka, na yeye anajua kabisa hawa nao hapa hawana programu yoyote ya maendeleo, kwa kuwa wanapanga kugawana, kwa hiyo naye anaomba awe kwenye mgao.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela amesema benki hiyo imeipiga hatua kubwa toka mwaka 2018 katika kuongeza faida, kulipa kodi na kutoa huduma za kijamii.
Wakati naingia ndani ya benki hii ilikuwa ni mwaka 2018 tarehe 1 Oktoba, na ndio ulikuwa mwaka wa kwanza wa kusimamia mpango kazi wa miaka mitano hii ambayo ilimalizika mwaka jana. Kipindi naingia, benki yetu ilikuwa inapata faida ya bilioni 36. Ninaposema bilioni 351.4 ni jambo la kujivunia. Ukiangalia taswira ya miaka mitano, faida yetu imekuwa kwa asilimia 875. Huu unajivunia kwamba benki yetu imepitisha mpango kazi mwingine mpya kwa miaka mitano ijayo. Ukiangalia taswira ya miaka mitano iliyopita na taswira ya miaka mitano ijayo, lazima sisi kama watendaji tunajipima kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kuendelea kuhakikishia wawekezaji wanafaidi uwekezaji wao.
Aidha, serikali imesema itaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji wa fedha nchini pamoja na huduma za kifedha.
Serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kisheria ili kuongeza ufanisi, kusogeza huduma za fedha hadi vijijini kwa makundi maalum ikiwemo wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum pamoja na wajasiriamali wadogo na wa kati.
John Maganga, Mlimani TV.